Hapa kuna uzembe mwingi, hapa kuna wizi.
Wizi wa mali za umma na ubadhirifu ni vitendo vinavyoonyesha kumkera Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Mara. Ziara yake aliianzia katika halmashauri ya Bunda ambapo pamoja na mambo mengine akapokea taarifa ya utekelezaji wa miradi na kubaini ufisadi.
Huko mtandao wa ulaji fedha unaofanywa na watu wachache ambao si waadilifu unatoka hapa halmashauri mpaka pale TAMISEMI. Na pale TAMISEMI ni kitengo kimoja. Ni kitengo kimoja tu ndio kinafanya kazi hiyo. Kinaitwa Treasury Single Account. Wale mambo wanayoyafanya kwa interest yao hata katibu mkuu hawezi kujua.
Akiwa katika kata ya Buramba wilaya ya Bunda, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akakutana na madudu mengine ya wizi wa mifuko ya saruji zaidi ya 600 iliyokusudiwa kujengwa shule ya sekondari ya wasichana ya Mara.
Lakini wizi umeshamiri na wewe upo. Hatuwezi kwenda hivyo.
Akizungumza na madiwani pamoja na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Butiama kwenye kikao kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo mkoani Mara, Waziri Mkuu Majaliwa akakemea tabia iliyoanza kwa baadhi ya watumishi wa halmashauri kufuja fedha za miradi na kuzitumia kinyume na mipango.
Iandikia hazina kwamba tutakuwa na fedha ambayo itabaki kwenye halmashauri, na fedha hiyo kabla wala hawajajibu ilishahamishwa kwenda kuhifadhi kule milioni 736,828,902 ambayo ilionekana kama bakaa. Bakaa ni fedha ambayo inapita muda. Lakini walipokuwa wanahamisha hawa kupeleka huku na wakiwa wameandikia kuiomba wabaki na ile milioni 736 ibaki huku, basi watu wa fedha wakaongeza milioni 150 wakaziweka huko. Kwa hiyo zikawa milioni 886 badala hizi ambazo wameandikia barua rasmi kule hazina, ili baadaye waje waziombe hizo 786, lakini hapa wakahamisha milioni 886,828, mpaka wameongeza milioni 150. Kwa nini? Wahasibu wenyewe mnajua. Kama mliomba, mlieleza kwamba tunataka 736 hizi ndio ambazo hazitatumika, na wala wanajipanga wawape kibali cha hizo 736, na ndizo hizo hizo mtakuja kuziomba mrudishiwe 736, lakini nyie mkaongeza 150 nyingine na kufanya 886. Waheshimiwa madiwani, mjue hiyo.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akamwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara ACP Salum Morcase amkamate mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti Bwana Saadi Mutunzi Ishabailu kwa kosa la kuhamisha fedha zaidi ya milioni 200 kinyume na taratibu.
Huyu ni mahakamani moja kwa moja. RPC mbebe huyu sasa hivi, na DPP afungue kesi dhidi yake. Hii ni kesi ya wizi wa wazi, na kwa bahati nzuri amekiri. Ukitaka kumchukua sasa hivi wewe mchukue tu. Nimeshasema. Wamekabidhi huko, wamekabidhiana na yule kule. Bahati nzuri wale kule walishachukuliwa kwa sababu wameanza kupeleka fedha Kigoma, tumewagundua Kigoma.
Waziri Mkuu anaendelea na ziara yake wilayani Serengeti mkoani Mara. Victor Robert Wile, Azam News.
Tukumbuka haya yanayoibuliwa na Waziri Mkuu si mara ya kwanza ya ubadhirifu ama wizi katika baadhi ya halmashauri. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Serikali za Mitaa yani LAC chini ya mwenyekiti wake Halima Mdee, katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021/22 nayo ilionyesha kutoridhishwa na ukusanyaji wa mapato na matumizi, ikitaja baadhi ya halmashauri ambazo zilionekana kufanya ubadhirifu ama wizi wa aina kama hii. Mwaka 2017 na Taasisi ya Wajibu ambayo inajihusisha na umuhimu wa kuboresha mazingira na uwajibikaji kwa umma ilifanya utafiti kuhusu uwajibikaji wa serikali za mitaa na miradi ya maendeleo na kubaini dosari kadha. Ninaye hapa Ludovick Utouh, aliwahi kuwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali yani CAG, lakini ndiye mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii, na waliwahi kufanya utafiti kuhusu uwajibikaji wa serikali za mitaa na miradi ya maendeleo. Utouh, karibu sana.
Asante sana.
Sasa katika utafiti wenu mlibaini hiki ambacho waziri mkuu anaendelea kukiainisha katika ziara zake za ubadhirifu na wizi?
Ni kweli, ni kweli ndugu mtangazaji kwamba katika utafiti uliofanya huu wizi upo. Kwa hiyo huu wizi upo, isipokuwa sasa kitu ambacho ukisikia maelezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kitu ambacho tunakiona ni kwamba kunakuwa na ujasiri mkubwa zaidi wa kufanya vitu vya ajabu kama hicho ambacho kimefanyika. Unajua kwamba pesa ya serikali Waziri Mkuu anasema pesa ya serikali inagawiwa kama ndizi. Na ni ukweli kwamba kwa sababu ya kuwepo na watu ambao hawana uaminifu, watu ambao hawana uzalendo, na kunakuwa na collusion. Unajua ni mtandao ya watu, ofisi moja, ofisi ingine na ofisi ingine.
Lakini sasa mtu anaweza akajiuliza, Bwana Utouh, kama kuna mfumo wa kiserikali ambao unaanzia hazina kuu ya fedha ya serikali ndio ambayo inashusha mpaka huku chini kwenye halmashauri, yawezekanaje kukawa na huo mtandao, ni nukuu Halima Mdee aliotumia bungeni, mtandao wa wapigaji?
Inawezekana kabisa, kwa sababu na hii ni kitu ambacho hata mimi nikiwa CAG niliona na tuliripoti. Unakuta kwamba utaratibu wa utoaji wa pesa, inatoka pesa hazina kwa request ya wizara kama TAMISEMI ambayo ndio msimamizi, si ndio? Lakini unakuta kwa sababu kuna collusion, kuna mtu tangu kwenye source wanajua wanachofanya, na therefore pesa inaenda, na ikienda ikifika TAMISEMI inapelekwa mahali ambapo kumeshakuwa huo mtandao upo. Haiendi kila halmashauri. Kuna halmashauri nyingine hutasikia. Kwa sababu gani? Ule mtandao haujafika kule, na hakuna mtu ambaye wanamwamini wa kuweza kufanikia hilo. Kwa hiyo unakuta ni kikundi cha watu wanafanya hivyo. Na also pesa kama hizi utakuta serikali ikichimba sana, utakuta hata kule benki kuna mtu, sio kila mtu anashughulika. Kwa hiyo unakuta ni rahisi sana kufanya hivyo.
Mfumo umefeli?
Yes, unaweza kusema kwamba ni udhaifu wa mfumo, kwa sababu inapokuwa kwamba inafanyika hivyo, alafu viongozi, mwenyekiti wa halmashauri hajui, mkurugenzi labda yeye ndio anajua kwa sababu yeye ndio accounting officer. Na utakuta ili mkurugenzi aweze kufanya nalo hilo, lazima kutakuwa na msaidizi wake, kwa sababu mkurugenzi hawezi akaidhinisha cheki, akaandika cheki na akaisaini yeye mwenyewe ikakubalika. Unajua, kwa hiyo utakuta ndio sababu tunasema ni kama alivyosema Mheshimiwa Halima Mdee, ni mfumo, na ni mfumo wa watumishi ambao wamekuwa walaghai na wameona udhaifu katika hii na hasa hasa naomba niseme kwamba umesema wewe vizuri kwamba hii kitu sio mara ya kwanza kinafanyika, si ndio?
Ndio.
Mimi nafikiri kwamba Watanzania wanafahamiana, Umeelewa eh? Hata watumishi huko serikali wanafahamiana. Sasa wanaopiga, akipiga mara ya kwanza, akipiga mara ya pili, lazima atafahamika kwa wenzake.
Aina ya maisha yanabadilika.
Thank you. Umesema. Sasa tatizo ni hili kwamba wakati mwingine ukweli kuchukua hatua za haraka kama alivyofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, huyu ondokeni naye. Umeelewa eh? Na inaleta sasa inawaaminisha hata wale watumishi wengine ambao walikuwa na uadilifu kupata tamaa ya kuingia naye kwenye hilo, kwa sababu mbona wenzetu wamefanya, hakuna hatua imechukuliwa. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nakumbuka mama zamani, wakati tuna kazini, kulikuwa na utaratibu, mtu akihisiwa, manake lazima kufanyike uchunguzi. Ukihisiwa kwamba umejiingiza kwenye kitendo kama hicho, unasimamishwa, unawekwa pembeni. Umeelewa eh? Ulikuwa unasimamishwa kazi, wakati ule sheria zilikuwa zinaruhusu, unawekwa pembeni, unalipwa nusu mshahara wakati ishu yako inafanywa, inaendelea kuchimu yeah.
Inaendelea kufanya uchunguzi na
Na eventually kama wakija kugundua kwamba labda hukuhusika, unarudishwa kazini, unalipwa mshahara wako. Ukikuta sasa unahusika, ndio unapelekwa mahakamani. Sasa kumekuja kuwa na utaratibu kwamba mtu anaharibu hapa, si ndio? Badala ya kusema kweli wenye mamlaka kuchukua hatua za moja kwa moja, huyu mtu anahamishwa. Unatoka A unaenda B. Kwa hiyo ule udhaifu wako na nani yako hauishi kwa sababu unahama nao. Unajua eh?
Sasa
Na unakuta ndio sababu unakuta wakati mwingine haya yanaendelea. Kusema kama inaendelea hivi, na kusema kweli serikali isipochukua hatua za makusudi, nchi tunaelekea kubaya, kwa sababu kila mwenye nafasi atatumia nafasi.
kulingana na muda ni kuache na hili hadi sasa huenda matumaini ya moja kwa moja ya watu ambao wako kwenye mamlaka ama kwenye taasisi ama wananchi tu wa kawaida kwamba pengine kuna uwajibikaji unaonekana wa moja kwa moja kwa mtu amefungwa au amekutwa na mashtaka kadhaa, kwa hivyo imebidi awajibike kwa kiwango hicho, haionekani kwa sababu hakuna ushahidi toshelevu
Nafikiri ndugu mtangazaji, kama hilo analoeleza Waziri Mkuu, hilo liko wazi kabisa, na bahati nzuri hata aliyekuwa anamhoji amekubali kwamba kweli alihamisha kinyume na taratibu. Na ukiangalia kwa nini pesa zilipwe kwa mtu alafu zipite zije kwa huyu, unajua hiyo ni kujificha, si ndio? Mimi niseme tu kwamba uwajibikaji kusema kweli umepungua, uzalendo umepungua. Nafikiri also na mfumo wa ajira jamani, labda upekuzi, mimi ule upekuzi serikalini watu wanapekuliwa kabla ya kupata uteuzi. Sina uhakika kama upekuzi kusema kweli unafanyika wa kutosha.
unafanyika ipasavyo. Sasa asante sana. Ni Ludovick Utouh, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu, lakini pia aliwahi kuwa CAG.